Mafunzo ambao unaweza ukayapitia na wewe kwa ajili ya wewe kujua kweli kinachofundishwa ni kweli, na pia ukiwa umeandika kidogo unaweza ukawa na maswali vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo. Jambo la kwanza ambalo nitakaloanza nalo, kumbuka tuko hapa kwa ajili ya kujifunza maana ya ubatizo, kwa nini kubatizwa, nani anaweza kubatizwa, nani anaweza kubatiza, faida ya ubatizo ina maana gani. Kwa hiyo vitu tunahitaji tuvijue ili mtu anapoenda kubatizwa au baada ya mafunzo unaweza ukaamua kutokubatizwa au kubatizwa. Yaani inakuwa ni maamuzi yako kwa sababu ya mafunzo ambayo utakayoyasikia. Kwa sababu ubatizo, jambo la kwanza, si lazima, ni hiari ya mtu. Kama vile wokovu ulivyo hiari ya mtu, ndivyo ubatizo pia ni hiari ya mtu. Kwa hiyo si jambo la lazima, ni jambo ambalo ni hiari ya mtu. Kwa hiyo unahitaji sasa kufundisha mtu ili ule mtu aelewa kwamba naweza kukubali ndio au hapana. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza ubatizo, nitaanza na neno lile ubatizo. Ubatizo ni neno ambalo kibiblia limesemewa sehemu nyingi sana, iwe katika Agano la Kale, Agano Jipya, imeongeleka mambo ya ubatizo. Lakini ni neno ambalo linayotoka katika lugha ya Kiyunani inayosema batizo. Batizo hivi linatoka kwa neno la Kiyunani ambalo linaitwa hivyo batizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Au batizeni. Kumbuka Agano la Kale, Agano Jipya, walipokuwa wanaandika, walikuwa wanaandika kwa lugha ya Kiyunani zaidi na Kiebrania kidogo. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Au batizo. Neno hili limetoka katika lugha ya Kiyunani lenye maana inayosema kwa hiyo, ambayo kwa kilugha ya Kiswahili wametafsiri, kwa sababu lugha tulionayo imetafsiriwa. Kwa hiyo wametafsiri kwa lugha la ubatizo. Kwa hiyo ubatizo maana yayo ni kwamba kuzamisha ndani ya, kuzamisha, kuzamishwa ndani ya, ndio maana ya ubatizo, kuzamishwa ndani ya. Kwa hiyo kuzamishwa ndani ya, Kwa hiyo ndio maana ubatizo maana yake ni kuzamishwa. Kwa hiyo mtu anazamishwa ndani ya, ndio maana ya ubatizo. Kwa hiyo jambo la kwanza katika hiyo ubatizo ni yenye jina ambalo simu zetu zizime jamani, nazipunguze kidogo hata sauti ili tusidane na makelele mengi. Kwa hiyo ubatizo maana yayo ni kuzamisha ndani ya, kwa hiyo ni kuzamishwa, ndio neno ubatizo. Sio kuzamishwa kwanza ndani ya maji, hapana. Yaani neno kwanza ubatizo ni kuzamishwa ndani ya. Kwa hiyo watu, kwa sababu ukisema hivyo kuna ubatizo wa moto, hivyo kuna mtu ananielewa eh? Kwa hiyo ukisema kwamba ubatizo manake ni kuzamishwa ndani ya maji unakosea, kwa sababu kuna ubatizo wa moto ambao pia katika Biblia upo. Yohana anasema mimi nawabatiza kwa maji, ila kuna yule atakuja kuwabatiza kwa moto. Kwa hiyo ubatizo wa moto maana yake kuna mtu atakayokuja kuwazamisha, yeye analeta moto, atawazamisha katika moto. Sijui kama mtu amenielewa. Kwa hiyo neno ubatizo linaambatana na kila kitu. Mfano, amebatizwa kwa maji mengi, maana yake mtu huyo amezamishwa katika maji mengi. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa?
Amebatizwa katika moto. Kwa hiyo neno kwanza ubatizo ni kuzamishwa ndani ya, basi. Kwa hiyo kinachoendelea hapa ni mtu ambaye anaweza akajua kwamba inakuwaje. Mtu mmoja anasema amen. Hivi nimeenda vizuri jamani? Nimeeleweka kidogo? Sawa. Kwa hiyo neno ubatizo, nimesema neno ubatizo ni kuzamisha ndani ya. Unaweza ukazamishwa ndani ya maji kibibilia, tena unaweza ukazamishwa ndani ya moto, kwa sababu ubatizo wa moto ni tofauti na wa maji. Hiyo siko katika ubatizo wa moto wala maji. Hapa bado naleta maana ya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika dunia watu wengi sana, kila dhehebu nyingi katika dunia tulionayo leo, watu na watu wana namna, aina za kubatiza watu wao sawa sawa na mafundisho, mapokeo ambao watu wamepata. Ndio maana kuna watu huwa hawazamishi maji, lakini wengine wanaweka maji juu ya kichwa cha mtu. Wanaamini hivi kutokana na kilichokuwa kinapitikana katika kitabu cha Agano la Kale, samani, katika Agano la Kale, hiyo makuhani walikuwa wanafanya hivyo. Mtu akitaka kutakaswa akiwa na ukoma, Mungu alieleza katika Israeli ya kwamba mtu akiwa na ukoma, mtu akiwa na tatizo lolote, akienda kwa kuhani, kuhani akimtazama, akiona ya kwamba huyu mtu ana shida, watachinja mbuzi, nategemea mbuzi, ng'ombe au kitu chochote, watachukua damu wataimimina juu ya kichwa chake, au wengine wanaweka kwenye kuchwa, kwenye mkono, nisemeje? Yaani unafanya kidole hivi kama hivi, wanatia damu. Kwa hiyo walikuwa wanatia damu kichwani, kwenye mikono, hata kwenye miguu. Au nyingine tena walikuwa wanachukua maji wanamimina mtu kwenye kichwa au kwenye vidole au kwenye miguu. Kwa nia hiyo ilikuwa ni nia ya utakaso. Kuna mtu mmoja amenielewa, ilikuwa ni nia ya utakaso. Ndiyo hiyo sasa huwa watu wengine wanaitumia. Jina la Yesu barikiwe sana. Ila maana ya ubatizo ni kuzamisha ndani ya. Sasa hii wanayofanya hapa ni mfano wa kitu fulani kilichokuwepo katika Agano la Kale, ambayo sasa ukisema ni ubatizo inaenda tofauti. Kwa hiyo neno ubatizo ni kuzamishwa. Nakuwa na maswali. Nimemaliza kipengele cha kwanza. Kipengele changu cha pili, nani anayeweza kubatizwa? Jambo la kwanza tutaona katika kitabu cha Marko, Marko 16:15 hadi 16. Nani anayeweza kubatizwa? Kitabu cha Marko 16:15 hadi 16. Maana ya ubatizo kama nilivyoeleza hapa, hawezi ukaniambia mtumishi, kwa nini haujaleta mstari wa Biblia kwa ajili ya kutafsiri? Hapana, hili ni neno tu ambalo tumeenda kuchukua maana yayo. Ubatizo maana yake ni kuzamishwa ndani ya. Ulishike neno hili vizuri. Marko 16 mstari wa 15. Nilikuwa nahitaji maiki kwa mtu, maiki hiyo, ili kwamba tuzidi kusoma vizuri. Andrew, sigawa maiki. Nimesema swali langu la pili linasema ni nani awezaye kubatizwa? Nani awezaye kuzamishwa? Okay. Ninaongelea hapo. Nani awezaye kuzamishwa? Kuzamishwa wapi? Ubatizo wetu si wa moto hapa. Tunaongelea ubatizo wa maji. Nani Anayeweza kubatizwa manake nani anayeweza kuzamishwa katika maji? Ndio swali. Tunaenda katika Marko. Mwalimu twende.
Marko 16 mstari wa 15 na 16.
Ndio.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ndio. Ndio.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Amen. Anasema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Jambo la kwanza, aaminie, atakayoamini. Hiyo ndo pointi ya kwanza. Atakayeamini. Amen. Anayoweza kubatizwa. Jambo la kwanza tunahitaji kuhakikisha ya kwamba mtu huyu ana uwezo wa kuamini. Ameamini. Ameamini nini? Injili, habari njema iliyosemwa. Ndio maana amesema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Atakayeamini, atakayeamini. Kwa hiyo kabla ya kubatizwa unahitaji kwanza kuamini. Hiyo ndicho Kristo anachosema. Atakayeamini, okay. Atakayeamini na. Kwa hiyo kabla ya kufika kwenye na point 2, tunaanza kwanza na point 1 ambayo ni kuamini kwanza. Kwa hiyo anayeweza kuzamishwa katika maji ya ubatizo, mtu huyu ni lazima kwanza awe ni muumini aliyeamini. Ameamini nini? Injili iliyohubiriwa. Amen. Amen. Kwa hiyo manake hauwezi ukabatiza kama kuna kuamini. Kwa hiyo kuamini hutangulia. Kwanza mtu anaamini, baadaye anabatizwa. Kwa hiyo hauwezi ukabatizwa kabla hujaamini. Hapana. Kinachotangulia kwanza ni kuamini, baadaye kubatizwa. Jina la Yesu barikiwe sana. Hivi kuna mtu ana swali hapa? Kuna mtu ana swali kidogo? Au tusonge mbele tena? Amen. Atakayoamini kwanza ndiye anapata access. Ndiyo anapata sasa tiketi yake ya kuelekea majini kwa ajili ya kwenda kuzamishwa. Kwa hiyo kama mtu huyu hajaamini, hajapewa na ruksa ya kwenda kuzamishwa katika maji. Jina la Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Kwa hiyo utaona wanasema atakayoamini na kubatizwa ataokoka. Asiyeamini, haujasema asiyebatizwa. Asiyeamini atahukumiwa. Umeona hapo? Kwa hiyo asiyeamini atahukumiwa. Haujasema asiyobatizwa, kwa sababu ubatizo unakuja baada ya kuamini. Kwa hiyo mtu akisha kumwamini Kristo, njia inakuwa rahisi kufuata sheria zake zote. Mfano, mtu anataka kusafiri kwenda Dodoma, kuna basi ni nyingi sana kabisa. Mtu akaamua kuchagua basi yoyote, akasema hii basi ndiyo nitakayosafiri nayo kesho. Maana yake jambo la kwanza, umeshaamini hiyo basi, umeamini hiyo kampuni ya kwamba ni kampuni nzuri. Wakikwambia kwamba sisi safari yetu tunaanza saa 2 asubuhi, ila wewe kufika hapa fika saa 1:40 uwe umeingia, kwa sababu umeshaamini kampuni ile, umeshapata tiketi, hata masharti yake utakubaliana nao kwa sababu umeshawapenda. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo ndio maana anasema atakayoamini na kubatizwa, kwa sababu anajua ukishaamini hauna tena na wasiwasi na Mungu wako, hautakuwa tena wasiwasi. Kwa hiyo kila atakachokuwa nakueleza utakifanya kirahisi. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia basi kwa ajili ya Kristo Yesu. Kwa hiyo amini na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Kwa hiyo jambo la pili, najua ni katika jambo la pili, nani anayeweza akabatizwa? Anayeweza kubatizwa, jambo la kwanza ni yule aliyeamini. Kwa hiyo muumini ndiye anayeweza akabatizwa. Muumini aliyoamini nini? Aliyoamini habari njema ya Kristo Yesu ndiye anayeweza Batizwa. Sasa nitauliza swali, nafanyaje kwa ajili ya mimi kuamini? Mtu mmoja anasema amen. Nafanyaje kwa ajili ya mimi kuamini? Naweza kufanyaje ili niwe muumini? Kwa hiyo hapo juu amesema nendeni mkafundishe, mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo ili kuamini inahitaji niwe nimesikiliza habari njema ya Kristo. Tusome Warumi 10 mstari wa 14. Warumi 10 mstari wa 14. Muumini ni nani? Nafanyaje ili niwe muumini? Jambo gani naweza kufanya kwa ajili ya kuwa muumini? Njia ipi naweza nikatumia ili niwe muumini? Warumi 10:14. Tufanyaje?
Warumi 10:14.
Hadi 15.
Basi mwiteje yeye wasiyemwamini?
Mtamwitaje yeye msiye mwamini?
Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia?
Aha. Kwa hiyo utamwaminije kama hujamsikia? Amen. Kwa hiyo ili kuamini unahitaji kusikiliza neno la Kristo Yesu. Amina. Endelea mama.
Tena wamsikiaje pasipo mhubiri?
Tena. Utasikilizaje kama hakuna mtu atakayokuhubiria Injili?
Tena wahubirije wasipopelekwa?
Kwa hiyo watahubirije habari njema kama watu hawa hawajapelekwa? Wanapelekwa na nani? Hiyo ni swali nyingine. Tuendelee.
Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
Habari ya mema. Amen. Unaweza ukaketi mama. Keti. Asante. Anasema ili kuamini unahitaji kusikiliza. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo utaaminije kama hujasikiliza? Kwa hiyo unahitaji George kusikiliza kwanza habari njema ya Kristo. Kama ndio vile George siku alipookoka, manake alisikiliza habari njema ya ufalme wa Kristo, baadaye akasema leo ninaamua kufanyaje? Kuokoka, kuamini, kuwa muumini. Kwa jambo la kwanza si ubatizo kwanza, jambo la kwanza ni kuwa kwanza muumini wa Kristo. Na hauwezi ukawa muumini kama hakuna mhubiri. Hauwezi ukasema nimelala kwa ndoto, amen, na nimeona mtu amenisalia sala ya toba, na kwenye ndoto ikafanya sala ya toba, maana yake nimeshaokoka tayari. Hapana. Sala ya toba haifanywiwe kwa ndoto, ila ni picha tu Mungu amekuonyesha ya kwamba unahitaji kufanya kitu kama hicho. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo mhubiri anakuja analeta hiyo habari. Utamwaminije yule ambaye haujamsikia? Unawezaje kuwa muumini kama hakuna mtu aliyokuhubiria? Na anasema kitu kingine, wataendaje pasipopelekwa? Wale wanayokuja kuwafundisha neno, kama nilivyo hapa nawafundisha neno, nitakujaje kuwafundisha neno kama sijapelekwa? Kuna mtu amenipeleka kwa ajili ya kufundisha neno, kama alivyofanya katika Marko 16:15, enendeni ulimwenguni mote mkafundishe habari njema. Kwa Yesu aliwapeleka. Ndio hiyo swali, watendaje pasipopelekwa? Manake yule aliyowapeleka ameweleza jambo. Ndio maana amesema imeandikwa, ni mizuri kama nini miguu ya wale waletayo habari njema, habari nzuri, habari ya amani, habari ya ufufuo wa Kristo. Kwa miguu ya hawa watu, nyayo za hawa watu ni nyayo zilizobarikiwa, kwa sababu popote walipopelekwa watenda kutangaza habari ya Kristo. Nimepelekwa katika nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, sawa sawa hapa Mzinga ambapo nilipo, nimepelekwa na Kristo kwa ajili ya kutangaza habari njema yake. Ndio maana nasema watendaje pasipopelekwa?
Neno hili watu wengi wanalitumia watendaji pasipopelekwa kuhusu mambo ya mchango. Hapana, hapa si katika hiyo, ni kuhusu habari njema. Maana yake wanayokuja kuwapa habari ya Yesu hawezi wakawapa hiyo habari kweli kweli kama hawajapelekwa. Kwa hiyo Kristo anawapeleka watu wake ili watangaze habari njema. Lile linatimia katika kitabu cha Waefeso, Waefeso 4 mstari wa 11. Utaendelea kusoma. Biblia inasema naye amewafanya wengine, amen, amewafanya wengine kuwa mitume, amewafanya wengine kuwa manabii, amewafanya wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu kwa kusudi la kukamilisha kanisa. Maana yake Mungu amefanya kila mtu amemupa sekta. Kuna mtume, kuna nabii, kuna mchungaji, mwinjilisti na mwalimu. Mungu amewaachilia ulimwenguni kusudi wafundisha habari njema ya Kristo. Habari ya kwanza ni kumwamini Yesu Kristo. Hiyo ni habari ya kwanza. Jina la Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo ili kuamini unahitaji kusikia. Ili kuamini unahitaji kufanyaje? Kusikia. Na kwa kusikia unahitaji kuwe na mtu kabisa kama wewe anayekufundisha, anayokuelekeza kama hivi ninavyokuelekeza. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo kuamini maana yake nini sasa? Kama nitasikia, kama nitaelewa, sasa kuamini ni nini? Kwa hiyo nafanyaje kwa ajili ya kuamini? Kwa sababu nimesikia, nimeelewa, amen, nimefundishwa, nimesikiliza, nimeelewa. Sasa ninaaminije? Kwa hiyo nini naweza kufanya kwa ajili ya kuamini? Kuna mfumo gani ambao inabidi nifanye ili niwe muumini kabisa wa Kristo? Warumi 10 mstari wa 9. Kwa hiyo unahitaji kwa namna hii. Baada ya wewe kusikia lile neno niliyokufundisha, baadaye kuna hatua, kwa sababu huwezi ukapita kwenye mfumo wa uumini kwa kusikiliza tu. Kuna hatua na wewe. Angalia ninavyokufundisha, wewe unanisikia, lakini kunakuwa pia na sehemu yako pia katika hiki ninachokifanya. Sehemu yako ni hii. Twende mwalimu. Unaweza ukasomea tu hata chini mama, usiwe na wasiwasi na siku.
Warumi 10 mstari wa 9.
10:9.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako,
Kwa sababu ukimkiri Kristo kwa kinywa chako, kukiri
ya kuwa ni Bwana,
ya kuwa ni Bwana,
na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Oh, safi sana. Endelea mama, tutafika paka kwenye ule mstari wa 15.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini.
Kwa maana kwa moyo mtu unaamini. Utaaminije? Inabidi usikilize. Amen. Kwa hiyo unavyosikiliza unaamini ninachokiongea.
Hata kupata haki.
Kwa hiyo unapoamini unaita mwenye haki. Sema mwenye haki. Sema mwenye haki.
Mwenye haki.
Kwa hiyo aliyokoka anaitwa mwenye haki. Kwa hiyo hivi ulivyo wewe sasa, wewe ni mwenye haki. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo wewe uliokoka, wewe ni mwenye haki. Kwa hiyo unaingia katika kimvuli ambacho Mungu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo kwa sababu umesikiliza habari njema, ukaamini kuokoka, ndani yako umekuwa mwenye haki. Kwa hiyo maisha ambayo unaamini ya kwamba Yesu ni Mungu wako. Yesu ni Mungu wako, ni baba yako, ni kiongozi wako. Maana wanasema utakufa, unasema sitakufa, na kweli hautakufa kwa sababu umekuwa na imani. Bado wamesema watu hawezi kuendelea, unasema nitaendelea kwa sababu unaishi kwa imani. Amen. Na unakuwa mwenye haki, unakuwa kipenzi cha Mungu. Amen. Twende mama.
Na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Kwa moyo mtu uamini atakupata haki, kwa kinywa mtu anakiri. Kukiri maana yake nini? Ukubali kupitishwa kufanyishwa sala ya toba. Mimi John Lumbani, siku ya leo Ninakushukuru Bwana kwa kazi ya msalaba, kwa kazi ya msalaba utakuwa na dunia, kwa kazi ya msalaba, kwa kazi ya msalaba ulikufa kwa ajili yangu, wewe ni Mungu, futa jina langu. Unaona hivi vitu vyote, unapoanza kukiri ndipo unaelekea katika wokovu. Mtu mmoja anasema amen. Umemwamini Yesu Kristo ni Mungu, ndio, lakini kipengele cha pili, kiri. Sema sasa, ongea. Unahitaji kukiri sasa. Jina la Yesu barikiwe sana. Unahitaji kukiri kwa moyo unaamini, kwa kinywa unakiri, na baada ya hapo sasa, endelea mama, kuna kitu hapo.
Kwa maana andiko la nena, kila aaminie hatatahayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani. Maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao.
Ndio.
Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Kwa kuwa Ataokoka. Endelea mama.
Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini?
Umeanza, nimerudi kwenye ile mstari ule ule. Utamwitaje yule ambaye usiyemwamini? Kwa hiyo unahitaji kwanza kuamini. Kwa hiyo muumini ni yule ambaye aliyosikiliza habari njema ya Kristo. Mtu mmoja anasema amen. Akaamini moyoni mwake ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu, baadaye akakiri, manake akakubali kutubu makosa yake. Baba nisamehe, nilitembea katika dhambi, nilitembea katika tabia hii, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Ninaamini kuanzia leo nitaanza kutembea sawasawa na rehema yako, sawasawa na baraka zako. Sitazini tena, sitaua tena, sitalewa tena, sitakuwa mtukanaji tena, sitakuwa na mambo yote mabaya. Nimeamua leo kukufuata wewe na pekee pekee, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Maana yake Yesu anapokuwa Bwana wako, yeye ndo anakuambia cha kufanya. Taka kwenda kulewa, anakuambia kuna kulewa. Umeokoka sasa, anakuambia ulevi ni dhambi. Unasema moyo wako unataka, ila Bwana wako anasema hakuna kulewa. Unasema kwa sababu ya Bwana wangu nakubali kwa ajili yake. Sema amen. Sasa ukisha kuwa muumini, ndipo kiwango cha pili kinachofuata ni kuzamishwa katika maji, ambacho kinachoitwa ni ubatizo. Kwa hiyo maana yake hauwezi ukazamishwa katika maji kama wewe haujamwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unahitaji kwanza kuokoka. Unahitaji kwanza kufanyaje jamani? Kuokoka, mkiri Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kipengele kinachofuata cha pili ni kuzamishwa ndani ya nini? Ndani ya maji. Maji gani? Maji ya beseni hao. Sababu hata beseni watu wanaweza wakamzamisha mtu. Hata bwao watu wanaweza wakamzamisha mtu. Sijaangalia maji ni yapi na yapi, lakini nitaeleza. Mtu mmoja asema amen. Kwa hiyo katika pointi mbili, pointi yangu ya pili inaenda na A. Mtu anayeweza kubatizwa ni lazima awe na akili timamu. Kwa nini awe na akili timamu? Kwa sababu anahitaji kwanza kusikiliza habari njema kwanza, asikilize, aelewe, basi amue. Kwanza kuamini katika moyo wake, kukiri kwa kinywa chake, amen. Na hapo anapata wokovu, na kinachofuata sasa ni kubatizwa. Kwa hiyo anayeweza kubatizwa ni yule ambaye aliye na akili yake timamu. Mtu ambaye na akili yake timamu anaelewa neno la Kristo. Anaweza akawa na umri gani? Hapana. Umri wote ambaye mtu tayari ameshakuwa na ufahamu mzuri anaweza akabatizwa. Miaka 13 mtu anaweza akabatizwa. Miaka 18 mtu anaweza kubatizwa. Mtu mmoja asema amen. Yeah, anaweza akabatizwa. Anaweza akabatizwa. Kwa hiyo anaanza kuelewa, akili yake timamu. Si mtoto mdogo. Kwa sababu gani? Mtoto mdogo hasikii habari njema wala hawezi akaamua.
Kufuatana na neno tuliyoona, atakayoamini na kubatizwa. Kwa hiyo ili kuamini inahitaji usikie habari njema ya nani? Ya Kristo Yesu. Kama kuna swali hapa nitaliomba, lakini acha nimalizie. Kwa hiyo manake kufuatana mstari wa Biblia hapo juu Marko 16, Biblia inatueleza vizuri, inahitaji mtu asikilize kwanza habari njema ya Kristo, asikilize wahubiri, asikilize walimu, asikilize mtume au nabii, mchungaji au mwinjilisti, mwalimu yoyote ambaye atakayotangaza habari njema ya Kristo. Atakapomsikiliza basi aokoke kwanza na baadaye aelekee katika ubatizo. Kwa hiyo maana yake ubatizo unafanyika na watu wenye akili yao timamu, asiwe mwenda mazimu, asiwe mtu ambaye asiyojielewa, awe mtu ambaye anayuelewa kile ambacho anachokifanya. Mtu mmoja anasema amen.
Amen.
Kwa hiyo jambo la pili, ubatizo ni hiari wala sio lazima. Ni point B katika hiyo point yangu ya pili. Ubatizo ni hiari wala sio lazima. Kama ulivyoamua kwa hiari kuokoka, ndivyo tena unavyoamua kwa hiari kubatizwa. Kwa hiyo ni hiari wala sio lazima. Katika hapa niulize swali, kuna mtu anaweza akawa na wasiwasi katika pointi kabla sijaingia katika pointi yangu ya tatu? Anaweza akawa na wasiwasi katika hiki akaulizia. Kuna mtu una wasiwasi au hujapasikia vizuri nilichoongea ukatamani kuhakikisha? Kama upo, mimi nakupa nafasi. Wakati wetu wa mafundisho, kwa hiyo uwe na amani. Jamani, imepita. Furaha imepita. Tuko vizuri. Kwa hiyo hapa kana swali, Tusonge mbele. Tusonge mbele. Mwalimu Magoti, tusonge mbele.
Amina.
Okay. George, twende. Okay. Sawa. Mama Christine, vipi? Tusonge mbele au? Naulizia hiyo kusudi, ila ukipata na swali hapa tunapofundisha, andika, usiwe na hofu kuuliza, uliza tu, wala hamna shida. Kwa hiyo jambo la pili, jambo la tatu, nani anayeweza kubatiza? Kwa hiyo tuliona nani anayeweza kubatizwa, nani sasa anaweza akabatiza mtu, nani anaweza kuzamisha mwingine katika maji. Kwa hiyo anayeweza kuzamisha mtu katika maji ni mtu yoyote mwenye Roho wa Mungu ndani yake. Jambo la kwanza, awe pia ameokoka, manake awe pia ni muumini wa Kristo Yesu. Pili, awe pia amebatizwa kwa ubatizo huo huo wa kuzamishwa au katika kuzamishwa kwa maji yale yale kwa mfumo. Sijasema maji yale yale, maana yake ukiwa umebatizwa bichitope unasema tena mtu kubatiza, sema nilivyobatizwa mimi bichitope, maana yake lazima nikawabatize bichitope. Hapana, sio hivyo. Yaani mfumo wa maji yale yale unahitaji pia kufanya hivyo. Narudia, anayeweza kubatiza ni lazima kwanza au muumini naye ameamini, au muumini wa Kristo, manake mtu ambaye aliokoka, mwanafunzi mzuri wa Kristo. Na jambo la pili, awe pia amebatizwa kwa ubatizo huo huo, aliokoka kweli kweli. Unajua kuna watu wanaoigiza wokovu na kuna watu pia wameokoka kweli kweli. Kwa hiyo kama una wasiwasi na wokovu wangu, mimi nakwambia usitamani nikubatize. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo kama una wasiwasi na wokovu wangu, hawezi, usikubali, kwa sababu unahitaji kuhakikisha na wewe kwamba anayonibatiza huyu kweli ameokoka, kweli kweli kabisa ameokoka. Kwa hiyo unahitaji pia kuwa na uhakika juu ya mtu ambaye anayekubatiza.
Ushuhuda mzuri pia juu ya mtu ambaye anayebatiza maisha yako. Naye awe mwenye akili timamu, tabia yake iwe nzuri, kama Anania aliyomubatiza Paulo. Biblia inaeleza pale katika Matendo ya Mitume, Anania alikuwa ni mwanafunzi. Kwa nini nimesema yule ambaye mtu yoyote, nimesema anayeweza kubatiza ni mtu yoyote muumini aliye na Roho wa Bwana ndani yake, pia ameokoka kweli kweli, ana ushuhuda mzuri, ana ushuhuda mzuri. Tuone katika habari ya Anania, Matendo ya Mitume. Nitasoma na kushuka. Biblia inasema basi palikuwepo Damaski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono Anania akisema, mimi hapa Bwana. Ni mwanafunzi, si kwamba ni kiongozi. No, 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 no. Ni mwanafunzi. Mwanafunzi wa nani? Wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo. Ni muumini mzuri sana kabisa wa Kristo. Akasema mimi hapa. Bwana akamwambia, simama, nenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. Naye amemwona mtu jina lake Anania akaingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu akamwambia, nimesikia habari za mtu huyu kwamba watu wengi mabaya mengi. Nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokaye kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitao jina lako. Wote wafanyeje? Wanayolitia jina la Bwana. Watu wote waliokoka hawa. Kwa hiyo Anania alikuwa miongoni mwa waliokoka. Watalitaje jina la Bwana? Warumi 10 amesema watalitaje jina hilo pasipo kufundishwa, pasipo kuelekezwa. Kwa hiyo Anania alielekezwa, alifundishwa pia. Lakini Bwana akamwambia nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Nitaruka mstari wa 17 nitasoma. Anania akaenda zake akaingia mle nyumbani akamwekea mikono akasema, ndugu yangu, Bwana amenituma Yesu yeye aliyokutokea katika njia iliyojaa, njia uliyoinjia upate kuona tena. Akajazwa Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jina la Yesu barikiwe sana. Akala chakula akapata nguvu. Kwa hiyo anayeweza kubatiza ni yoyote ambaye yupo tayari, mwenye moyo kabisa uko tayari. Kwa hiyo leo umeokoka na umebatizwa pia. Siku moja unajikuta kijijini kwenu, unajikuta kwenye kazi mahali, umejikuta sehemu unahubiri, ukajisikia umhubirie mtu mmoja habari njema, ukamwambia kaka, Mungu anakupenda, dada, Mungu anakupenda. Hivi unajua Mungu anakupenda sana. Mbona wewe umeokoka siku hizi bwana? Mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Kweli nampenda Yesu. Kwa hiyo wokovu ni nini? Ukamweleza, kwambia siku moja na mimi ningetamani na mimi kuokoka kama wewe. Hauna haja ya kumwambia na kuleta kanisani, hapana. Kwa sababu umeokoka tayari, utamwambia piga magoti nikusalishe sala ya toba. Unaona uzuri ndani ya Kristo ndio huo. Umeona George hapo? Mwambie piga magoti. Wewe ndio unafuatilisha kama vile sala ya toba ilivyofanya juu yako, pia unafanya pia juu ya maisha yake.
Na kama kuna maji hapo, unaweza tena ukambatiza, wala sio dhambi. Tumeelewana vizuri? Umeenda hospitali umemkuta mtu anataka kukata moto, kata roho, anaweseka weseka. Msalishe sala ya toba. Eti unampigia posa. Baba, msalishe yule dada sala ya toba. Msalishe wewe sala ya toba. Wewe si umeokoka? Msalishe sala ya toba. Sasa lazima uwe na uhakika ya kwamba kweli umeokoka na una uhakika na wokovu wako, basi unaweza kumsalisha sala ya toba. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo anaweza kubatiza ni hivyo. Kwa Mungu hakuna sheria katika vitu kama hivi. Tumeelewana vizuri jamani, eh? Kuna mtu ana swali hapa? Jamani, hakuna mtu ana swali? Sasa siku moja nilikuwa nauliza swali, nilisema unaposoma katika Matendo ya Mitume ile 9 utaona kwamba Paulo wamemwekea tu mkono, Wamemwekea tu mkono na wamesema Roho akashuka juu yake akabatizwa. Sasa hatujaona kalitia na yeye jina la Bwana wapi? Swali nilikuwa nalo sana, lakini Biblia ikanijibu. Mtu mmoja anasema amen. Tusome Matendo ya Mitume 22 uone kitu hiki. Matendo ya Mitume 22. Na nilisikiaka swali hili mahali lilinifanya nichanganyikiwe kabisa. Nikasema oh, ni kweli. Nitaji nijue. Kabla sijaanza kufundisha masomo kama haya, nilitulizwa sana, nilifundishwa sana na Mungu vitu hivi ili nizidi kuwa na uhakika. Angalia Matendo ya Mitume 22 mstari wa 15 hadi 16. Mtume Paulo anatetea wokovu wake. Ukiona Biblia yako pale ya kwenye simu utaona wameandika pale Paulo kutetea wokovu wake. Anaeleza kilichomtokea. Tusome.
Kwa maana utakuwa shahidi wake kwa watu wote na mambo hayo uliyoyaona na kuyasikia. Basi sasa unakawilia nini?
Hebu anza mstari wa 10 na mstari wa 11 ili watu waelewe, tuelewe wote vizuri.
Matendo ya Mitume 22 kuanzia mstari wa 11. Na nilipokuwa sioni kwa sababu ya fahari ya nuru ile, nikaongozwa na mikono yao waliokuwa pamoja nami, nikaingia Dameski. Basi mtu mmoja Anania mtauwa wa kuifuata sheria, aliyeshuhudiwa wema na Wayahudi wote waliokaa huko.
Subiri, subiri, subiri. Umesikiliza sifa ya Anania? Si kiongozi.
Mtauwa.
Ni mtu ambaye mwenye tabia njema, mwenye maisha mazuri kwa Mungu. Ana sifa nzuri tu. Watu wanajua yule kaka ameokoka. Unajua kuna watu wanajua kijumla, jamani yule dada ameokoka. Panda shuka yule kaka ameokoka. Yaani tabia yake, maisha, yani ameokoka. Yaani watu wanamsifia. Yaani Anania alikuwa anasifiwa Dameski, katika kusanyiko la kanisa la Dameski alikuwa akisifiwa. Amen. Amen. Twende, twende, twende.
Mstari wa 13. Akanijia akasimama.
Akanijia akasimama
karibu nami, akaniambia, ndugu yangu Sauli, uone. Nikamwinulia macho yangu saa ile ile. Akasema, Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe upate kujua mapenzi yake na kumwona yule mwenye haki na kuisikia sauti itokayo katika kinywa chake. Kwa maana utakuwa shahidi wake kwa watu wote wa mambo hayo uliyoyaona na kuyasikia. Basi sasa unakawilia nini?
Sasa anamwambia sasa hapa Paulo ndo anajitetea, anaeleza.
Anasema hivi ndivyo tulivyoongea katika Matendo ya Mitume 9. Hiki ndoto mazungumzo yetu yalikuwa hivi. Anasema Anania akaniambia, unachelewea nini? Hebu ulize jirani yako, unachelewea nini kuokoka? Umeona? Kwa hiyo unachelewa nini? Kwa nini unakawia? Mbona kama anaona unakawia kawia? Yaani Anania ana shauku. Anania ana shauku. Anahitaji kwa hiyo mtume Paulo wakati ule Sauli alikuwa sijajua, yani maisha yake sijui alikuwa na wasiwasi. Akaona huyu mtu bwana ananichelewesha hapa. Endelea mama.
Mstari wa 16. Basi sasa unakawilia nini? Simama ubatizwe.
Simama ubatizwe.
Ukaoshe dhambi zako ukiliitia jina lake.
Angalia, utaoshwa dhambi zako ukilitia jina lake. Kwa kuoshwa dhambi si kwa njia ya maji. Kiri jina la Kristo hawezi akangaika, maisha yake hayatakuwa maisha kawaida. Kwa hiyo mtume Paulo katika ile anataka kutueleza, nami nilisalishwa hiyo sala ya toba nikamkiri Kristo kwa kinywa changu kwa njia ya Anania. Ingawa katika Matendo ya Mitume 9 hawajieleza, ili hapa Paulo anaeleza, anafungua milango na kutufundisha kilichokuwepo. Sema amina basi kwa jina la Yesu. Sema amina basi kwa jina la Yesu. Simama ukabatizwe, anamwelekeza, ukaoshe dhambi zako ukilitia jina lake. Ukilitia jina lake ukaoshwa dhambi zako. Ukilitia, ingekuwa ni jambo lingine. Lakini ili kuoshwa dhambi tunahitaji kulitia jina la Bwana, manake kuokoka. Kwa hiyo tunapoenda katika maji hatuendi kwa ajili ya kupata utakaso. Hapana. Ila tunaenda kufanya nini kule? Kuna kitu kingine. Mtu mmoja anasema amen. Kwa sababu wokovu ndiyo unayosababisha mtu afanyaje? Atakasike. Unapomkiri Kristo umetakasika rohoni. Mtu mmoja anasema amen. Sasa ubatizo maana yake nini? Kuna mtu ana swali hapa tena? Natamani jamani tuende vizuri. Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Okay, basi tunaweza tukaendelea. Kwa kulitia jina lake, jina lake nani? Jina lake Kristo. Kwa hiyo maana yake mtume Paulo ilibidi kwanza aliitie jina la Bwana na baadaye pia. Kwa hiyo ukiona huko wameeleza tu akabatizwa moja kwa moja. Na kweli inaweza kuleta, kwa nini sasa hapa yeye hajamkiri Kristo? Kwa nini hapa? Hapana. Kwa hiyo Paulo anaandika, anatueleza hapa, anajitetea mbele ya wafalme kilichokuwa kimetokea. Kwa sababu Wayahudi wanamshtaki na mambo mengi sana kabisa, kwamba mtu huyu kuna moja kuna mbili, imekuwaje mpaka ameanza kuhubiri injili hivi na hivi na hivi. Kwa anaeleza kilichokuwa kimetokea. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo nani anaweza kubatiza? Ni mtu yoyote mwenye roho wa Bwana juu yake, mwenye ushuhuda mzuri anaweza kubatiza. Kwa hiyo ubatizo unafanyika, unapatikana katika maji yapi? Kwa sababu tumesema ubatizo wetu ni wa maji. Unapatikana katika maji yapi? Kwa sababu maji yapo mengi sana. Kwa hiyo tutaenda katika kitabu cha Marko kwa kuchukua mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Kwa sababu Kristo ndio kila kitu. Kristo ndio picha yetu. Yesu Kristo ndio maisha yetu. Hatuwezi kumfuata mtu, sisi tunamfuata Kristo. Tunaangalia tabia yake, alichokifanya, mwenendo wake, ndivyo na sisi tunavyofuata. Marko sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 10. Marko sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 10.
Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Marko 1:9.
Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake, na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe.
Amen. Amina tu. Anasema alipokwisha kubatizwa na Yohana alipanda kutoka maji. Wapi? Yordan. Yordan ni mto. Ukitaka kujua habari ya mto huu, upande wa pili ndio mto ambao Joshua watu walifanyaje? Makuhani walisimama kwenye ule mto ukagawanyika, watu wakapita. Ni huu mto. Huu mto ndio ule Elia kabla ya yeye kuondoka kwenda mbinguni akachukua koti lake akalipiga kwenye ule mto, maji yakagawanyika, akapita kabisa na Elisha. Elia anapochukuliwa kwenda mbinguni kabisa tena anaacha nguo yake, Elisha anachukua pia ile nguo ili arudi upande wa pili, akaupiga pia ule mto, kwa sababu alikuwa hana mtumbwi, hana chochote anachoweza kufanya kuuvuka, akaupiga mto ukagawanyika tena naye akapita akielekea. Hivyo mmenyelewa? Kwa hiyo ni mto ambao ulikuwa mkubwa sana, uliokuwa ni mkubwa na sasa upo mpaka sasa, mto wa Yordan. Mungu atatupa hela ndani ya miaka ijayo tutende Israeli kuiona. Amen. Sema amina basi katika jina la Yesu. Tutende Israeli na wewe, tutende kufanya utalii na wewe Israeli. Tutenda katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yeah. Kwa hiyo huo mto wa Yordani ndio huo mto. Kwa hiyo tunaelewa kwamba ni katika mto. Katika mto, katika maji ambayo yanayofanyaje? Yanayotembea. Unaitwa maji yanayofanyaje? Yanatembea. Kwa hiyo maji pia yanatembea. Kwa hiyo kwa nini kubatizwa katika maji yanayotembea? Kwa nini tusibatizwe katika maji yaliyosimama? Kwa nini tunatafuta mpaka maji yanayotembea? Kwa sababu kila kitu kina maana. Mtu mmoja anasema amen. Kibibilia, najua nimesha kuleta habari hii. Maji yanatambulishwa nini? Ufunuo ngapi? Ufunuo 10 na ngapi? 17 mstari wa 15. Mto uliouona ni Ufunuo 17 mstari wa 15 nasemaje? Mto ulioona ni mataifa. Wakati ninapotafuta msomaji, moja ni mataifa.
Kisha akaniambia yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano, na mataifa na lugha.
Jamaa, makutano na mataifa Na lugha. Maji yanatambulisha nini katika ulimwengu wa roho? Hapa tunaingia sasa mambo ya rohoni sasa. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, mto, maji yote yanayotembea katika ulimwengu wa roho yanaonyeshwa kama ni dunia jumla. Umenyelewa sasa? Kwa hiyo ni dunia jumla. Narudia tena. Kwa nini tunaenda kubatizwa kwenye maji yanayotembea? Kwa hiyo maji yanatambulishwa dunia. Sasa tunaweza kuingia kwenye kiwango kingine, natamani sasa hapo mnielewe. Kwa sababu tunaweza kuingia kwenye kiwango cha kuona sasa faida, manufaa ya ubatizo kadri inavyokuwa. Kwa hiyo maji katika ulimwengu wa mwili tukiangalia, watu wenye macho mawili ya kawaida, tunapoangalia na ufahamu wetu wa kawaida, tunaweza tukaona maji, tukaona bahari yetu ya India, hii sijui nini, hizo sijui mito hivi.
Na hivi tunavyoviangalia sisi tunaona ni maji, lakini watu ambao waliopo rohoni wanayojua maandiko wanaelewa ya kwamba maji yanatambulisha dunia tuliyo na. Ndio maana anasema yale maji uliyoyaona yale ni majamaa ya watu, makutano, mataifa, malugha, maana yake ni dunia nzima, kwa sababu ukitafuta lugha utalikuta duniani, ukitafuta mataifa utayakuta hapa, lugha na majamaa vyote utavikuta. Lakini kwa nini tunaenda majini kule? Kama tunaenda kwenye maji, maana yake tunatoka mahali tunaelekea. Kwa hiyo tunaenda kwenye ulimwengu mwingine sasa, si ndio hivyo? Kwa hiyo tunatoka katika ulimwengu wa mwili tunaanza kuingia katika ulimwengu wa roho. Hapo natamani unielewe vizuri. Kwa hiyo dunia inazunguka, tunaijua hiyo. Kama kuna makutano, kwa hiyo kama hivi ukitoka hapa barabarani utakuta kuna watu wanapanda, kuna watu wanashuka, watu wanaenda Marekani, kuna ndege zinapanda, kuna. Kwa hiyo nayo mfumo wa maji yanapozunguka ni mfumo wa dunia kadri ambavyo inavyokuwa. Ndio maana hata nilisema hatutawahi sana asubuhi ili tukute maji yamefanyaje, yametembea. Maana yake yameenda. Na saa 7 saa ngapi yanarudi tena. Sasa unajiuliza yanaenda wapi? Kwa hiyo yakifika yanarudi. Kwa hiyo ni mzunguko. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa natamani unielewe vizuri sana katika hiyo. Kwa hiyo kwa nini tunabatizwa katika hiyo? Kwa sababu maji ni dunia. Tunaenda wapi? Manake tunaenda kubatizwa, tunaenda kuzamishwa katika dunia. Wow. Dunia tena. Ehe. Kwa nini tunaenda huko sasa? Sasa kumbuka hapo juu nilisema ya kwamba ubatizo ni kuzamishwa. Kwa hiyo kama maji ni dunia, kwa hiyo tunazamishwa ndani ya dunia kwa sababu gani sasa? Kwa hiyo nitakupa maana ya hicho. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo kabla sijaanza kufafanua hapo, nitakupa jambo lingine ambalo nitaliongelea na siku ya kesho ndipo nitaigusia kwa nini tunaingia hapo. Kwa hiyo yoyote anayobatizwa ni lazima abatizwe kwa jina moja tu ya Yesu. Yesu Kristo au Kristo Yesu, sio dhambi. Ukisema Kristo Yesu sio dhambi, ukisema Yesu Kristo sio dhambi. Amen. Aha. Kwa hiyo tunapobatizwa tunabatizwa kwa jina hili, ila kuna kitu ambacho kitahitaji tukiongelee tena vizuri. Tusome Mathayo kwa sababu hapa ndo tunakuwa na nani nyingi sana. Sasa mbona Yesu alisema Mathayo? Mathayo 28. Mathayo 28, 18, 19. Mwalimu, naomba unisome.
Mathayo 28 kuanzia mstari wa 18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kuna Baba,
Mwana.
Yesu anasema mtawabatiza hawa watu kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa Apostle John anasema hatuwezi kubatiza kwa jina la majina matatu, tutabatiza kwa jina la Yesu Kristo peke yake. Kijumla unaweza kuelewa kwamba mimi nimeenda pembeni, si ndio hivyo? Uwe mkweli. Apostle hapa ameenda nini? Ameenda pembeni kabisa. Hapa anatufundisha vitu ambavyo havina maana kabisa. Yesu aliyosema hapa ni Yesu kabisa. Mtabatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sasa Apostle anasema mtabatiza, ukibatizwa hakikisha umebatizwa kwa jina hili, kwa jina la Yesu Kristo.
Au kwa jina la Kristo Yesu sio dhambi. Kristo Yesu, Yesu Kristo wala sio dhambi. Kwa nini kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu? Na kwa nini kwa jina la Yesu Kristo? Kwa hiyo nataka niongee kitu hapa na unipe masikio yako kwa dakika chache nilizobaki nazo. Amen. Kristo anasemaje? Yesu ambaye ni mwana anasemaje katika Yohana? Aliyoniona mimi, eh? Jamani, hebu tuendelee vizuri katika nani vizuri. Aliyoniona mimi, si tunajua hii mstari. Ameonaye mimi amemwona Baba. Amen. Mimi na babangu tuko mmoja. Si ndio hivyo jamani? Amen. Mimi na Baba tu mmoja. Sasa Yesu anasema mkitaka kubatiza sema kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa nini sasa tubatize kwa jina la Yesu wakati Yesu kasema pale? Twende katika Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 2. Matendo ya Mitume 2, 37, 38.
Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo.
Hapa ni baada ya Pentecost, Petro akahubiria watu.
Wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe.
Anasemaje?
Tubuni mkabatizwe.
Tubuni Tubuni.
mkabatizwe.
Kwanza kuna kufanyaje? Kuna kutubu na Kubatizwa.
kubatizwa. Kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Kila mmoja anaenda kubatizwa kwa jina la nani?
Lake Yesu Kristo.
Kwa hiyo maana yake wanapobatizwa anasema tubuni na mkabatizwa kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Petro, basi umekosea. Yesu amesema hivi, tutabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Mbona unataka kuwabatiza watu kwa jina lake Yesu Kristo? Petro kaenda tofauti. Hapana, hajaenda tofauti. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Petro akamwambia tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Kristo Yesu, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu mkisha kubatizwa kwa jina lake Yesu Kristo. Kwa nini? Yesu Kristo nataka mnielewe vizuri. Mungu ameitwa Baba. Nimeshawahi kuleta hii jambo hapa, sijajua mnakumbuka. Mungu, kwa nini Mungu anaitwa Baba? Ni kwa sababu ni muumba wa kila kitu. Amen. Amen. Kwa nini Mungu mwenyewe anajiita tena mwana? Ni kwa sababu amevaa mwili na kuja duniani. Amen. Kwa nini Mungu tena anajiita Roho Mtakatifu? Imeandikwaje? Hapo mwanzo, katika mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na Roho wa Mungu alikuwa akifanyaje? Ametulia juu ya vilindi vya uso wa maji. Okay. Yesu anasema Mungu ni Yohana 4.
Mstari wa 22 anamwambia mwanamke Msamaria, Mungu ni roho. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa? Mungu ni roho. Kwa hiyo Mungu kumbe ni roho. Kwa hiyo ukichukua Mungu na roho ni mmoja. Kwa hiyo Mungu ni roho. Ila unapoingia katika utendaji kazi, hapa ndipo panakuwa shida. Sijui kama mtaniruhusu nisome kitu fulani hivi. Mnaniruhusu? Nanipa dakika ngapi? Dakika 10 hivi, ili nieleweshe hiki kitu katika utendaji kazi. Ninatamani hebu twende tusome wote pamoja, kwa sababu nikitaka kuelewesha bila kuongea itakuwa sio vizuri. Natafuta ile karama, zile karama za Roho Mtakatifu. Wakorinto wa kwanza, mwalimu naomba unisomee taratibu hapo. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 3 hadi wa 6. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 3 hadi wa 6. Taratibu, nipe hivi vitu hapo nivieleze. Twende mwalimu.
Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Tuendelee.
Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule.
Subiri, subiri. Kuna tofauti ya nini?
Za karama.
Za karama, ila Roho ni yule yule.
ni yule yule.
Amen. Hapo pana tofauti ya nini?
Za karama.
Karama. Karama eh? Au gharama? Karama. Ehe. Pana tofauti ya karama, Roho ni yeye yule. Tuendelee mama, nipe jambo la pili.
Tena pana tofauti za huduma,
Pana tofauti ya huduma. Huduma. Ehe.
na Bwana ni yeye yule.
Okay. Na Bwana ni yeye yule. Kuna Roho, kuna Bwana. Twende tatu.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi,
Kisha kuna tofauti ya kutenda kazi,
bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
bali Mungu Hebu angalia, Mungu amegawa. Nilitamani kukueleza namna ambavyo Mungu amefanya utendaji wake. Mtu anaposema rika bashaka he mama mama riko toyaba he ah, hinga naona mama fulani kama ninavyokuwa natabiri hapa, mama fulani Mungu, hiyo ni karama ya Roho Mtakatifu. Umenisikia vizuri eh? Hiyo ni karama ya Roho Mtakatifu. Yaani Mungu amenipa kipawa, wanaimba, wana praise, hana hivi vyote hivi ni yako. Mwombaji ni Roho Mtakatifu. Inapoingia kwenye sehemu ya huduma, mhubiri, barikiwa na Yesu, una nini na hivi, ule anayoleta ni Bwana. Bwana ni nani? Yesu Kristo. Ukimkiri Kristo kwa kinywa chako ya kuwa ni kwa anayoleta huduma si Roho Mtakatifu. Anayeleta huduma ni nani? Ni Bwana ambaye ni nani? Yesu. Lakini mtendakazi mkubwa ni nani? Hamjanielewa hapa. Hapana. Si umesoma mwalimu? Yeah. Soma vizuri. Hebu rudia hapo tena. Twende taratibu mwalimu. Ehe.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi.
Kisha kuna tofauti ya kufanyaje?
Za kutenda kazi.
Kwa namna mwenye karama anavyotenda kazi na namna mwenye huduma anavyotenda kazi ni vitu viwili tofauti. Nani anayosababisha vitu vyote vitende kazi? Anasema ni Mungu ndiye anayosababisha hawa wote hawatende kazi.
Ni Mungu.
Kwa hiyo Mungu, Roho Mtakatifu na Yesu Kristo, hii ni umoja katika utendaji. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa vizuri? Kwa hiyo Roho Mtakatifu huleta karama, Mungu Bwana yeye, Kristo Yesu Bwana analeta huduma.